Naam, ni wasaa mwingine ambao unatukutanisha hapa kupitia Wananchi TV, wasaa ambao tutaenda kuangazia mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba, ikiwa ni pamoja na lile ambalo liliweza kutokea kwa siku ya jana la mwekezaji ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuweza kuchukua maamuzi ambayo yameendelea kuzua taharuki kwa baadhi ya mashabiki wa soka pamoja na wachambuzi wa masuala ya michezo nchini. Nipo na baadhi ya wachambuzi, nipo na mchambuzi wa mchezo wa mpira wa miguu nchini na East Africa kwa ujumla, lakini pia nipo na moja kati ya mashabiki nguli wa mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania, Theophil Mbunda pamoja na Mohamed Ngangambe. Niko nao hapa kupitia Wananchi TV kwa ajili ya kuweza kuliangazia hili ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Simba kwa hivi sasa. Mchakato ambao upo ni pamoja na mchakato wa mabadiliko wa bodi ya klabu ya Simba. Tutaenda kuangazia ni namna gani ambavyo umeweza kufanikiwa, lakini pia tutaenda kuangazia ni kwa namna gani ambavyo ama ni sababu zipi ambazo zinapelekea mpaka mchakato huu kuonekana kama vile umekwamia njiani. Ngangambe, karibu sana Wananchi TV.
Asante sana, tuko vizuri kabisa na hii haya yote ni kwa sababu ya Mo ameongea jana, si ndio?
Uko sawa? Jana Mo ameongea mambo ambayo yanaendelea kuzua maswali mengi kwa baadhi ya wadau wa soka, lakini pia baadhi ya mashabiki wa soka nchini. Kwa mtazamo wako, tuanzie hili. Mchakato wa mabadiliko wa bodi ya klabu ya Simba umefanikiwa ama bado haujafanikiwa? Na kama haujafanikiwa ni kwa namna gani ama ni kipi ambacho kimepelekea mchakato huu kufeli?
Mchakato bado haujafanikiwa, na mchakato haujafanikiwa kwa sababu ambazo kama ulipata nafasi ya kusikiliza yale ambayo aliainisha jana Mo Dewji alisema katika mambo ambayo yalifanya Simba iweze kufeli katika msimu wa jana na misimu mitatu mingine ya nyuma, mojawapo ni swala zima la kutokamilika kwa mchakato transformation, kile kipindi ambacho washabiki wa Simba wengi ambao walikuwa wanahitaji kiweze kufanikiwa. Na katika kile ambacho aliongea jana Mo Dewji alisema kwamba kwenye kile ambacho aliongea alichoainisha kwamba ni sababu ambazo zilifanya Simba ifeli, alitoa pia na ahadi ya kuhakikisha kwa watoto waliofanikiwa huwaga wanafanya hivyo. Sasa kipindi cha transformation ni kipindi ambacho kinasubiriwa sana na washabiki wale wa dhati kabisa klabu ya soka ya Simba ni washabiki ambao wanahitaji hisa sasa hivi ya moja kati ya vitu ambavyo vitaweza kukamilisha michakato, na yeye akasema kwamba atahakikisha kwamba hisa zitagawanyika vizuri na mchakato katika msimu ujao utaweza kukamilika na mengine mengi ambayo ameyawasilisha. Lakini kutokamilika kwa mchakato huu ni package kubwa sana ambayo ilikuwa inahitaji tu maamuzi ya wanasimba waweze kulifanikisha hilo.
Wakati tukiachana na Mohamed Ngangambe, tugeukie kwa Theophil Mbunda ambaye yeye ni mchambuzi.
Naam, naam, naam.
Theo, tamko la Mo jana umelisikia ama mwafaka wa Mo umeweza kusikiliza kwa siku ya jana.
Ndiyo, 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 nimelisikia.
Nini mtazamo wako kuhusiana na huu mchakato ambao Simba wanaupitia sasa hivi kwa ajili ya kuweza kutengeneza bodi ambayo ni imara, ambayo itawaletea matokeo ambayo ni chanya?
Nimesikia. Naam, tumemsikia jana Mohamed Dewji na ni baada ya kipindi kirefu sana Mohamed Dewji hajaweza kusikika kwenye vyombo vya habari. Tunakumbuka ndiyo aliojiwa na Global.
Yeah.
Global TV waliweza kumhoji na aliongea mambo kadhaa ambayo alikuwa akilalamika kuhusiana na mchakato wa transformation ndani ya klabu ya Simba kukwama, na alisema kama wataendelea kukwamisha hao watu ambao alisema atawataja katika mkwamo huo wa transformation, basi ataweza kuwataja hadharani. Inaonekana ni watu ambao wapo ndani ya Simba. Sasa hicho kitu inaonekana ndio kilimfanya Mohamed Dewji kuweza kugeukia katika upande wa biashara zake zaidi na kuiacha Simba. Kama aligeuza mgongo hivi, lakini alikuwa anaitupia jicho kwa karibu, lakini alikuwa ashiriki kwa karibu sana. Kama unakumbuka Mohamed Dewji baada ya miaka 4 Simba kudominate katika ligi kuu Tanzania bara na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, Mohamed Dewji akaweza kuipa mgongo Simba. Kwa hiyo sasa alimwachia iko kiti try again, Salim Muhene try again, na katika kipindi hicho cha miaka 3 Simba hawajaweza kufanya vizuri katika ligi ya ndani, japokuwa walikuwa wanaendelea kudominate katika michuano ya kimataifa kwa kuendelea kuishia katika ile hatua ya robo finali. Kwa sasa tukija kwenye kauli ya jana ambayo Mohamed Dewji ameiongea, ni kauli ambayo imeleta matumaini ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu Kurejea katika kiti cha wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba egemezwa kwa Mohamed Dewji mwenyewe kuliko kipindi kile ambapo alikuwa anaegemezwa sana au anategemewa sana Salim Try Again. Alikuwa hawezi kuweka pesa moja, alishindwa kuweka hela kwa sababu tunajua mpira wa miguu ni pesa nyingi zinatumika. Sasa iko kitendo kilisababisha. Sasa kwa kauli ya jana, tukija kwenye ile kauli ya jana ambayo Mohamed Dewji aliongea, ni kauli nzuri ambayo ilileta matumaini, lakini maswali yalikuja Mohamed Dewji baada ya kumrudisha Try Again, sio kwenye nafasi ile, lakini kumrudisha katika kuwa memba wa ndani ya bodi ya wakurugenzi, na tunafahamu kuna wakurugenzi wengine wale katika bodi ya wakurugenzi walijiuzuru.
Okay.
Kwa hiyo Mohamed Dewji ilitakiwa asubiri kidogo, walau hata Try Again apumzike katika hiyo nafasi au apumzike katika uongozi wa Simba, kuepusha kupunguza kwa zile vuguvugu ambalo lipo ndani ya Simba, vuguvugu ambalo mashabiki wengi wanataka fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru, Mangungu ajiuzuru, Try Again ajiuzuru. Sasa amemleta katika mgongo mwingine ambayo ni mgongo wa ndani ya bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo hii imeleta maswali kwa mashabiki wenyewe, kwa wachambuzi wa masuala ya soka kama sisi, na hata kwa watu wengine ambao wanafuatilia soka. Sasa tunataka tufahamu labda Mohamed Dewji anataka kuijenga Simba ya namna gani, kwa sababu ameshasema mwanzo kwenye kauli yake alisema Simba ina makundi na miongoni mwa viongozi wana makundi, na kama umemsikia Mangungu leo amesema makundi katika Simba waijenge Simba ambayo itakuwa haina makundi, na kama wanataka kufanya hivyo ni kuwapumzisha baadhi ya viongozi ambao wapo katika klabu ya Simba, kama ni kuwaondoa au kuwafanya kutengeneza misingi ambayo kila mtu atakuwa ni mwajibikaji katika.
Kabisa.
Kuhusiana na hili vuguvugu ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na mimi nitaweza kuyasoma hapo baadaye, lakini kwa sasa nipo na moja ya mashabiki nguli kabisa wa mchezo wa mpira wa miguu nchini, lakini pia nipo na mchambuzi wa mchezo wa mpira wa miguu Mohamed Ngangambe. Ngangambe, kauli ya kumrejesha Mangungu ambaye alikuwa anapigiwa kelele na baadhi ya mashabiki, baadhi pia ya wadau wa soka ya kwamba miongoni mwa viongozi ambao wanatakiwa waweze kujiuzulu ni pamoja na yeye, na tutakumbuka siku za hivi karibuni pia Mohamed Dewji alitoa kauli ya kwamba viongozi waweze kujiuzulu, lakini jana akamzungumza Mangungu kwa mazuri. Wakati anaanza kuzungumza